Kibao cha Angel wa Konde Gang featuring Awilo Longomba inawezekana ikawa ndo kazi ya kwanza kwa Angel kuweza kuileta mbele ya mashabiki zake, ikiwa ameshirikiana na mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia barani Afrika. Of course hii ndio collaboration yake ambayo itakuwa ni ya kwanza ambayo itaenda kitaifa zaidi, na hii imekuja baada ya ukaribu ambao Harmonize ameupata na Awilo Longomba, alionekana akiwa studio, lakini of course ikawa kama amempasia shavu vile vile mwanamuziki wake Angel kupitia record label hiyo ya Konde Gang. Kama nafahamu sasa hivi ni mwanamuziki wa kike ambaye anakuja vizuri sana na hatari ameshatambulisha kupitia game la kimuziki. Kwa kilichobakia peke yake ni kuendelea kutengeneza hit song kali ambazo anaweza kazifanya akiwa ndani ya collab hiyo ya Konde Gang. Kwa hiyo paka sasa hii ni kwamba collab ambayo imekuwa ikizungumziwa ni collab ya Anjella featuring Awilo Longomba, kitu ambacho tunafahamu kabisa ni kwa mara kwanza kwa mwanamuziki wa kike wa Tanzania kuweza kuifanya. Lakini vile speaking kuhusiana na Anjella akiwa kama mwanamuziki mpya, ni kitu cha kwanza ambacho amekifanya ambacho kitakuwa ni cha kitofauti zaidi. Kwa hiyo hapa tunakuwa tukitazamia video ambayo itakuwa ya kimataifa, ngoma ambayo vile itakuwa ni nzuri sana. Lakini vile hii ni nafasi nyingine ambayo Anjella anakuwa akiitumia kuaminisha mashabiki zake uwezo ambao yuko nao katika sanaa nzima ya muziki Bongo Flava. Na kupitia kolabo hii vile vile anajikusanyia nafasi ya kupata mashabiki ndani ya Tanzania, gala vile kupitia Kongo na watu mbalimbali ambao wanakuwa wakisikiliza muziki mzuri kupitia Afrika Mashariki. Kwa hiyo tukizungumzia Angel Konde Gang tunakuwa tunamzungumzia mwanamuziki mwingine ambaye anakuwa kiflow kwenye ile next level katika muziki wa kibabe zaidi ndani ya Bongo Flava. Kwa hiyo ameingia tayari katika list of the female artists ambao ameanza kutikisa. Amekuja vizuri na ngoma yake ya Kama ambayo kwa mara kwanza amemshirikisha Harmonize, na hii ya pili ambayo ameweza kumshirikisha Awilo Longomba. Bado ni flow nzuri ambayo ameendelea kuja nayo. Kwa hiyo baada hata ya hii tunategemea ni collab nyingine kali zaidi ambayo itakuja, kwa sababu tayari tumemwona kwenye baadhi ya picha akiwa ameonekana studio akiwa na wanamuziki wengine wakubwa mbalimbali kupitia barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaaminika zaidi kwamba Anjella anakuwa akiandaa kitu kikubwa zaidi. Lakini as for now ni kwamba video ya ngoma yake pamoja na Awilo Longomba ama kazi yake pamoja na Awilo Longomba ni kitu ambacho kimekuwa kikisikilizika kwa sasa hivi, ikiwa inaaminika zaidi ni kwa mara nyingine ambako Anjella anakuja kufanya jambo la tofauti zaidi ambalo hakuwahi kulifanya kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava. Dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia.